Msingi. Mwaka jana mkapambana mkapambana, mmejenga madarasa mawili na ofisi ya mwalimu pamoja na vyoo, na tukaifungua hiyo shule.
Kweli kabisa.
Mheshimiwa diwani wenu wa kata ya Mshangano kwa mwaka jana tu peke yake amefungua shule tano mpya hapa Mitendewawa, pale Luhila Kati, Msiende Mbali, Mlimani Paki na nyingine nimesahau jina lake, Lipupuma.
Ndipupuma.
Shule tano mpya kwa mwaka huu mmoja.
Moja.
Sasa watoto wenu hawaendi Luhila tena, si ndio?
Ah, sana.
Wanasoma hapa, wanarudi kula chakula nyumbani. Lakini safari ya maendeleo ukishaianza hakuna kupumzika.
Ndio.
Ni lazima tuendelee kujenga madarasa kwa sababu kila mwaka watoto wanahamia madarasa mengine. Mwaka jana nilipokuja nikakuta mmeshafungua wakati wa mahafali, yale yalikuwa mahafali au nini mwenyekiti? Tulifanya harambee kwa ajili ya kuongeza madarasa mengine, na mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi.
Ehe. Ndio. Kabisa kabisa baba.
Niliwachangia watu wengine nikawahamasisha wakachangia.
Na mimi bwana ulinipa bwana.
Madarasa yamekamilika, yanahitaji kuwezekwa, yawekwe plasta, yawekwe madawati ili watoto waanze kusoma.
Ya. Ndio. Kabisa.
Leo nilipofika hapa nikaenda kuwakagua yale madarasa.
Eh?
Sasa serikali imeleta fedha, tumepokea si nyingi sana, lakini ni kwa sababu tuna maboma mengi ambayo hayajaisha. Wengine wana vituo vya afya, wengine madarasa, wengine ofisi za walimu na kadhalika. Tumepokea fedha kidogo, na ninyi tutawapa kipaumbele muweze kupata kuwezeka vyumba vyenu viwili na ofisi ya walimu.
Mungu akubariki baba. Mungu akujalie.
Lakini mlikuwa na madarasa, mlikuwa na walimu wa tatu. Jana ameongezeka mwalimu, sasa mnao walimu wanne.
Wote baba.
Kwa hiyo pale ambapo mnaweka juhudi na nguvu, serikali inawaunga mkono.
Kabisa kabisa.
Mmeanzisha ujenzi wa madarasa, serikali imeingiza milioni ngapi zile?
Ah, usengu usengwile.
5 zile za mwanzo au zilikuwa 6?
Za mwanzo zilikuwa tano.
5 pale madarasa ya mwanzo. Sasa hivi tukapigishana hapo harambee, tumefika kwenye jengo hatua nzuri. Tunataka tupate bati na vifaa vingine ili tuweze kuwezeka jengo letu, watoto sasa waweze kugawanyika. Kuna darasa la kwanza, darasa la awali, darasa la pili na darasa la nne. Vyumba viwili haviwatoshi. Darasa la awali na la kwanza wanakuja asubuhi, wanasoma soma, wanaondoka. Saa hizi wako la ngapi?
La pili na la tatu
La pili, la tatu na la nne. La tatu wanatumia chumba kimoja kwa zamu. La nne ndio wanakuwa hawana zamu, wako peke yao.
peke yao.
Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya. Hatua hiyo tuliyofika ni nzuri, lakini tukishaezeka watoto wakaingia, tunaanza msingi wa madarasa mengine. Hakuna kupumzika.